Siku 3 baada ya kurudi duniani, maisha yangu yalibadilika kabisa. Sikuweza tena kuota ndoto za kawaida. Kila usiku nilikuwa naingia kwenye ulimwengu ule ule, mzunguko usioisha wa sauti, machozi na sura zilizofifia. Kila hatua niliyopiga mbele ilionekana kama hatua nyingine kuelekea mahali pasipo na mwanga. Lakini sasa nilikuwa na lengo moja tu, mstari wa kumtafuta Halima. Nilianza na hatua ya kwanza, kumwandikia ujumbe, lakini namba yake haikuwepo tena. Nilijaribu mitandao ya kijamii, hakuna. Ilikuwa kama alimezwa na dunia. Nilimtafuta kupitia kwa marafiki wa zamani, hakuna aliyekuwa na habari zake. Mmoja wa marafiki zangu wa zamani, Baraka, alinitazama kwa muda mrefu sana nilipomtajia jina lake, kisha akasema kwa sauti ya chini, "Halima alifariki." Nilikata tamaa kwa sekunde kadhaa, lakini Baraka aliendelea, "Angalau walichoona kilikuwa mwili wake, lakini sikuwahi kuamini alikuwa amekufa. Alianza kuishi maisha ya ajabu kabla ya kupotea. Alikuwa anakimbia kivuli chake." Nikashtuka. Kivuli chake ulikuwa unamaanisha nini? Alikuwa anaishi na hofu ya mtu aliyemuumiza miaka mingi iliyopita. Alikiri alimtuma mtu akupige, lakini akaghairi. Alisema yule mtu alikufa. Nilitetemeka. Nilijua anachosema. Siku moja miaka iliyopita, nilimkosea Halima vibaya sana. Nilimchukulia kama mchezo. Nilimwambia nikiwa na hasira kuwa hana maana, kuwa hawezi kufikia kile nilichokitaka mimi. Alilia, akanitoka. Na usiku ule ule nilipata ajali mbaya sana. Ilikuwa kama kulikuwa na mtu aliyeniandama. Nilisalimika kiajabu. Sasa nilianza kuona uhusiano wa kina zaidi ya mapenzi. Mapenzi haya yalikuwa mzunguko wa makosa ya zamani, roho zilizojeruhiwa na nafsi zilizohifadhi chuki kama chuma chenye moto. Nilijiuliza, kama Halima alikufa, kwa nini mlango wake bado upo kwenye ulimwengu wa roho? Kwa nini bado ninapaswa kupita kwake ili kumfikia Saida? Ndipo usiku mmoja nilijikuta nimetembea bila kujitambua hadi nyumba ya Halima ya zamani pale Sinza. Ilikuwa imefungwa kwa miaka, lakini mlango ulifunguka wenyewe nilipousogelea. Giza lilikuwa limejaa ndani yake, na hewa ikawa nzito, harufu ya maua yaliyooza ikanisonga. Nilipoingia niliona kioo kikubwa katikati ya ukuta wa sebule, na juu yake maandishi kwa wino mwekundu: kabla hajafa, aliweka sehemu ya nafsi yake hapa. Hii ndiyo njia ya mwisho. Niliweka mkono wangu kwenye kioo hicho, na kwa mara ya kwanza sikuzama, nilivutwa. Nilijikuta katika bustani ya miiba. Anga lilikuwa la zambarau, na kila mti ulilia kwa sauti ya mwanamke aliyesalitiwa. Halima alisimama katikati ya bustani hiyo. Hakuwa amevaa nguo, lakini mwili wake ulikuwa umefunikwa na herufi za Kiislamu, Kiingereza na Kiswahili zilizochorwa kwa damu. Kelvin, Halima, sijui naanzia wapi. Ulishaniua kwa maneno yako, sasa unataka kuniua tena kwa huruma yako ya sasa? Nilikaa kimya. Kwa miaka mingi nilikubeba moyoni kama kidonda cha moto. Kila mwanaume aliyenifuata alikuwa kivuli chako. Nilijaribu kusahau, nilijaribu kuwa na maisha, lakini kilichonitesa zaidi si wewe tu, bali ukweli kwamba uliwahi kunipenda kisha ukasema sikufai. Hicho ndicho kilichoniharibu. Halima, nakiri, sikuwa mtu mzuri, lakini sasa ninataka kurekebisha. Sio kwa ajili yangu, bali kwa ajili yako. Kuna sehemu ya nafsi yako ilifungwa hapa. Ndiyo, nimeihisi. Na Saida, unadhani yeye hakuhusiana na mimi? Kivipi? Saida ni roho iliyozaliwa kutoka kwa maumivu yangu. Alikuja kwako kwa jina la upendo, lakini alibeba mzigo wa mateso yangu. Sasa kila kitu kilieleweka. Saida hakutokea tu kama mwanamke wa kawaida. Alikuwa mzizi wa dhambi yangu ya zamani, mvua ya damu iliyotengenezwa na maneno yangu kwa Halima. Mapenzi yetu yalikuwa tamu, ndiyo, lakini pia yalikuwa ya kisasi, ya kulipiza, ya kuonja uchungu kwa sura ya upendo. Halima akaniambia, nitaweza kukuachia njia ya kwenda kwa Saida, lakini si bure. Lazima ukumbatie kila kosa lako, na lazima ukubali ukikutana na Saida tena, Huenda usimrudishe, bali umwachie afanye chaguo lake. Nilikubali. Basi mlango ukafunguka, lakini kabla sijaingia, sauti kutoka mbali sana ikaita. Ilikuwa sauti ya mwanamke mwingine, mama yangu. Kelvin, usifungue mlango huo, sio wewe tu unayetafutwa. Nikageuka. Kwa mara ya kwanza nilimuona mama yangu akiwa mzee sana, akiwa anatembea kuelekea bustani ile. Macho yake yalikuwa yamejaa hofu. Alinipa barua. Hii ilikuwa siri niliyoficha miaka mingi. Baba yako sio yule unayemfahamu. Baba yako ndiye aliyefunga mlango huo kwa damu ya Halima. Nilitetemeka. Barua hiyo ilikuwa na alama ile ile niliyowahi kuiona kwenye picha ya Babu Duara na msalaba uliogeuzwa. Ndipo nikatambua, safari yangu haikuwa ya kumtafuta mpenzi tu, bali ilikuwa ya kuzika mizimu ya ukoo wangu. Katika sehemu ya sita, Kelvin ataingia kwenye mlango wa mwisho, atakutana na sura ya kweli ya Saida, iwe ya mapenzi au kisasi. Atagundua siri ya baba yake mzazi na ukweli kuhusu kundi la wachukuzi wa mlangoni. Lakini mwisho wa yote, Kelvin atatakiwa kuchagua kati ya kuokoa roho moja au kulinda dunia nzima dhidi ya mlango wa mwisho wa giza.